Na wao umeona Yanga wameenda kuwatoa ma MVP kutoka Ivory Coast kule, na wao wameenda kule kule. Hii ndio changamoto ya Simba Sport Club.
Kwa hiyo nyinyi inawaumiza.
Sisi haituumizi shehe. Sisi tumekwenda kumchukua mchezaji ambaye ni kwenye first team. Yaani kwenye mechi 10 ambazo amecheza Boka, huyu jamaa wa Simba amecheza mechi 2.
Eh?
Kwenye mechi 10 ambazo wana compete wote pamoja, kwenye zile mechi 10 za mwisho, huyu jamaa wa Simba amecheza mechi hizi, wa Yanga amecheza mechi ndani. Wewe mwenyewe kwenye macho yako utajua nani beki mzuri, nani beki wa kumsaidia mwenzake. Simba amekwenda kuleta beki msaidizi wa kwenda kumsaidia beki wa Yanga FC.
Tuzungumzie mtu ambaye amekuja kama kuchukua nafasi ya Clatous Chota Chama. Kiungo MVP kutoka Ivory Coast, Ahoua. Vipi unamwonaje? Hawatishi kuangalia na umri wake lakini pamoja na kiwango chake.
Sisi kama Yanga hatutishi kwa sababu sisi tumemchukua miongoni mwa midfield bora kwenye bara la Afrika. Na nikwambie Dede, Clatous Chota Chama ndio role model wa viungo wote nchini Tanzania. Na ndio maana wanasikia timu nyingine tunaleta mchezaji kama Chama. Kwa hiyo wao wamekwenda kuleta replacement ya nani? Ya Chama. Chama yuko wapi? Chama yuko Jangwani. Ndio maana nakwambia sisi tunajivunia sana kuwa na Chama, na ninaamini kwa uwepo wa Chama sisi tunakwenda kucheza nusu finale, finale ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Kwa maana hiyo, kwa kauli yako inapaswa mwashukuru sana Simba kwa kuwapa Chama.
Simba hawajatupa Chama. Sisi tumemchukua Chama akiwa mchezaji huru. Sisi tunamshukuru Chama kwa yeye mwenyewe kwa yeye kuamini.
Si ndo amemlea?
Hajalelewa na nani Simba. Yule amepita Simba. Ameachana na Simba, sasa hivi yuko Yanga. Jafe, tusitaki kuuliza maswali yenye mchangamko bwana.
Ubora huu ameupata akiwa wapi?
Ubora umepata huko ulipotoka. Sisi tumemwona Chama tangu yuko Zambia. Sisi tumemleta Chama, changamoto ilikuwa ni mambo ya financial. Kwa bahati nzuri wenzetu upande wa pili walikuwa vizuri, wakamsajili Chama, lakini Chama ni miongoni mwa wachezaji ambaye mwenye chachu ya mafanikio. Yaani haiwezekani Dede una Shomari Kibwana medali ya Kafu, alafu una Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, mchezaji ambaye kila wiki anachomoza kwenye kikosi bora cha Kafu, alafu ana medali ya Kafu. Tunampongeza sana Chama na tunampongeza kila mwana Yanga aliyochangia Chama kuja kucheza Yanga FC.
Tuzungumzie hapo hapo kwenye sehemu ambayo anacheza Chama, yuko Pacome, yuko Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli. Wanapata shaka kuona kwamba kuna mmoja anaweza akaathirika na mfumo, huenda akawa Pacome au Stephane Aziz Ki. Maanake anaonekana Chama mpaka sasa hivi kwenye kikosi cha mashabiki pamoja na viongozi kama ni favorite zaidi.
Hilo ni swali la kitaalamu zaidi. Swali hili mwenye majibu yake ni Miguel Gamondi, lakini mimi naamini Gamondi ni mtaalamu, ni technical na ni benchi, anaamini kumsajili Chama kuna kitu atakwenda kuongoza. Kwa hiyo swala la kumtumia sehemu gani, nani atakaa benchi, nani ataanza, hilo ni swala la Gamondi. Lakini ukimzungumzia Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye mwenye sio niseme nini ambao kitakuwa sawa.
Mwenye.
Yaani mwenye uwezo wa kucheza maeneo zaidi ya matatu uwanjani. Anaweza akacheza kama namba 11, anaweza akacheza kama namba 8, pia anaweza akacheza kama namba 10, pia anaweza akacheza kama namba 7. Lakini kikubwa zaidi, Chama ni mfungaji.
Leo hii si ndo mnasema hivyo, si mlikuwa mnamponda nyinyi, mmesema Chama hamna kitu.
Hakuna mwana Yanga aliyewahi kumponda Chama. She, ngoja nikwambie Dede. Kitu kizuri hakijifichi. Sisi tulikuwa tunamchukia Chama kwa sababu yuko Simba. Tulikuwa tunamchukia Chama, tumpendi Chama kwa sababu yuko Simba. Lakini hakuna mwana Yanga ambaye alikuwa anamchukia Chama kwa sababu ya uwezo wake. Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, na ninakwambia tena Chama ni role model wa viungo wote wanakuja kucheza kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Bwana Mzee Mtitu, hao walikuwa wanasema hakuna mchezaji yoyote kutoka Simba Sports Club ambaye anaweza kwenda katika kikosi cha Yanga na akapata nafasi hata kukaa benchi. Vipi sasa unawazungumza vipi hawa Young Africans?
Hawa bwana ndio maana tunawaita hawa. Hawa Yanga ndio maana tunawaita hawa. Hata wewe mwenyewe umesema kwamba hawa walikuwa wanasema. Yaani hawa vichwa vyao kama panzi. Panzi unamjua? Panzi waga hajui, yeye akiona jua kali anaweza kuruka na kwenda tena kwenye jua kali. Ndio vilivyo walivyo hawa vichwa vyao. Umenielewa? Utawauliza maswali mengi. Mimi nadhani labda mngekuwa mnawatolea klipu zao zile walizokuwa wanazungumza, mwakumbushe. Sio mtuulize sisi tena. Sisi hatuna majibu na hawa. Tafuteni nyinyi klipu zao, alafu mwe mnawatumia kwenye simu zao kwamba wewe uliwahi kusema neno hili, wewe uliwahi kuzungumza neno hili. Si umeelewa? Lakini mkituuliza sisi hatuna majibu na hawa. Hawa hawa ndio walikuwa wanatuambia sisi tufanye usajili. Hawa hawa ndio walikuwa wanatuambia sisi tuna wachezaji wazee.
Hawa ndio walikuwa wanasema juzi tu hapa kikosi cha Yanga mchezaji yeyote kutoka Simba hana nafasi kwenye kikosi cha Yanga. Leo wanapanga lisi ya kumpa Chama nafasi. Sasa uone ubongo wao ulivyokuwa una mtindio.
Na kwa nini unafikiri sasa hivi wamekuwa wanawachukua wachezaji wengi sana kutoka kwenu? Maanake tunaona wanahusishwa pia kumchukua Baleke.
Sio Baleke tu. Hata yule Pao Marijobu anaweza kwenda Yanga. Vichwa vao vilivyokuwa vimekreki hao. Hata Pao Marijobu atakwambia yule mchezaji mzuri tunamchukua. Wewe si umeona walimchukua yule kutoka Ghana nani yule? Okra. Tukawaambia sisi Okra si mchezaji wa kusema nyie Yanga atawasaidia, hapana. Wakamweka Zanzibar pale kama kwenye box, mtu anatoka kwenye jeneza nini.
Magic ile magic.
Matokeo yake kakaa miezi mitatu tayari hafai. Kwa sisi ndio wataalamu wa kufanya usajili. Baadaye wao wanafuata. Usajili zao zote za miaka mitatu iliyopita walikuwa sijui kafanya hivi, leo wakumwacha kacheza miezi mingapi? Lakini sasa nyinyi hamuelezi kwamba nyinyi viongozi wenu wametia hasara sana klabu, kwa sababu wachezaji wengi wamekuja wanakaa miezi 6 wanaondoka. Ila mchezaji wa Simba akikaa miezi 6 au mwaka akiondoka wanasema huyu mzee na klabu imepata hasara na viongozi wamefanya madudu. Alafu nimkumbushe Dosa, klabu ambayo inayofukuza viongozi katika Tanzania wa kwanza Simba, Yanga anafuatia. Labda wakati sisi tulipomfukuzisha Mchunga yeye hakuwa hai huyo. Hawa alikuwa bado yuko Mlalo huko kwao. Si umenielewa? Sasa ungemuuliza wakati anaondolewa Mchunga pale katika Yanga, wewe ulikuwa wapi? Wakati watu wanamfanyia vurugu, katibu mkuu mmoja alikuwa anaitwa Mate, wewe ulikuwa wapi? Hamjui hata huyo Mate huyo. Hamjui. Sasa sisi tumeshawafukuza watu wengi, sio viongozi mpaka makocha. Na sio makocha mpaka wachezaji. Si umeelewa? Hivyo Mapunda akafukuzwa mechi ya Morogoro. Akaambiwa wewe hufai, kaa pembeni tena. Hatukutaki. Haya wana yani mambo chungu nzima. Mimi nashangaa ikiwa msemaji wake kakiri kwamba Simba ndio role model wetu wa kutufanyia usajili. Yeye anasema kwamba eti wao ndio wataalamu wa usajili, inatoka wapi?
Mikoe Kisugu, Fadlu Davids, mwalimu ambaye anasifika kwa soka la pasi fupi fupi na za haraka na soka la kasi. Ukiangalia na aina ya wachezaji ambao amewasajili, umri wao wachezaji kuanzia miaka 22 mpaka 27 hapo, unaiona Simba ya namna gani katika msimu huu mpya ambao unatarajia kuanza?
Naiona Simba ambayo inakwenda kuongeza ushindani mkubwa kwenye soka kwenye bara la Afrika. Naiona Simba ambayo inakwenda kuamsha matumaini mapya kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba.
Kwenye kombe la shirikisho
Na ndio maana nimezungumzia swala la project, ni jambo la kitaaluma sana. Tumemchukua mwalimu ambaye falsafa yake inaendana na vijana. Tumemchukua mwalimu ambaye falsafa yake inaendana na nini? Na vijana. Wakati tulipoamua hii project ya kwenda kusajili ya vijana, tukaona mwalimu gani ambaye anaweza kuendana sambamba na hii project yetu. Na swala la mwalimu, kakaangu Mtito amezungumza, Van der Block almaarufu Kishingo, tunamleta ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hajawahi kuwa kocha mkuu wa timu yoyote duniani. Hajawahi. Lakini anaondoka Simba Sports, anakwenda Wydad Casablanca, wakati huo timu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika. Hii inaonyesha namna ambapo Simba tuna watu wa kufanya analysis nzuri kwenye swala la football. Kwa hiyo hii project iko vizuri na tunakijua nini ambacho sisi kama Simba tunachokifanya. Na ndio maana kikubwa huwa mara nyingi napenda kusema tubaki kwenye dua na sala ili kuhakikisha Mungu anaendelea kuwalinda wachezaji wetu na kuwapa afya njema. Niwaambie wana Simba, wakati wa kupambana kama mashabiki na wanachama ndio huu. Kuna mara nyingi tunaleta wachezaji wenye quality, alafu kuna baadhi ya timu kutoka Morogoro wanasema wachezaji wa kawaida. Kwa hiyo wachezaji wetu wanashindwa kuadapt, wakitoka tu wanadaka pap, kuna namna imejificha. Hawa kina Mzee Mtitu warudi Rufiji, ndio vita ambayo iliyobaki.
Ha?
Hawa kina Mzee Mtitu warudi Rufiji.
Fanyaje Rufiji?
Ndio vita iliyobaki kwenye dua na sala ili kuhakikisha wachezaji wa Simba wanakuja kuadapt kwa mazingira yanayotakiwa. Sisi tukifanya usajili hatubahatishi. Tunaleta wachezaji wenye quality mkubwa kwenye nchi. Na ukitaka kushuhudia, Simba na Yanga ni watani. Siku zote watani wanakuwa wakubaliani katika uasilia, kwa maana kwenye pitch. Mchezaji anaishi Simba miaka 13. Lakini mwisho wa siku wewe ukimwacha wenzako wanafanyaje? Wanamchukua. Hii inaonyesha namna ambavyo Simba tunasajili wachezaji waliokuwa quality. Na nimwambie tu, kwa sababu hawa malengo yao sisi tunawajua. Mzee Mtito amesema wanaweza wakamsajili nani? Jobe. Sasa nikupe siri, sio Jobe, sasa hivi wanapambana kutaka kunisajili mimi. Kwenye usemaji nikawasaidia kusema.
Yeah? Exclusive unatupa.
Sasa hivi wanapambana wanataka kunisajili mimi kwenye msemaji nikawasaidia kusema.
Fuga rasta.
Au ilianza Morogoro?
La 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 la, nyamaza kulia ndio kilimo. Tutakutana tarehe 8 katika uwanja Benjamin Mkapa. Sisi tuna watoto hao wana nini? Kwa misemo yao. Football duniani inachezwa na vijana.
Wenyewe mnasema mfupa wenu sasa hivi kama Real Madrid.
Au timu ya taifa ya Uingereza. Vijana wadogo tukaa kina sawa pale.
Au sema kama timu ya Uhispania sasa hivi.
Kwa hiyo nilichotaka kuambia wana Simba, nilizungumza awali, hakuna mwaka Simba ambao umesajili kitaalamu ndani ya miaka 10 iliyopita kama mwaka huu.
Eh?
Kwanza tumesajili bila pressure. Pili, wachezaji wote ambao tuweka target kuwasajili tumeenda kufanyaje? Tumefanikiwa. Jana nafikiri ulikuwa unamsikia mwekezaji wa klabu ya Simba na mwenyekiti wetu Mohamed Dewji almaarufu Mo. Klipu yake ninayo na nilikuwa naiangalia asubuhi. Anasema usajili wetu tumeshirikiana na baadhi ya wataalamu. Bahati nzuri kuna nchi akafanyaje? Akazitaja. Maana yake kwamba tuna mkakati maalum. Lengo nimesema sio ligi ya NBC. Watu wa Simba siku zote katika mindset zao wanachoamini ligi ya NBC ni njia ya kupita kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, mashindano ambayo yanaandaliwa na shirikisho la soka kwenye bara la Afrika.
Sema shirikisho.
Sio vizuri. Leo unapokwenda kuizungumzia Simba, unazungumzia timu ya sita kwa ubora kwenye bara zima la Afrika.
Sasa shirikisho sina mashindano mengi.
Target yetu si sita. Ndani ya miaka miwili mitatu project ya Simba kuhakikisha tunakuwa wa kwanza au wa pili. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kufanikiwa hayo malengo. Mohamed Dewji wakati anachukua timu, wakati huo yeye mwenyekiti aliwaambia Simba nataka kuipeleka ndani ya miaka 5 iwe timu katika timu 10 bora barani Afrika. Leo kwenye 10 Simba ipo haipo? Yuzi amenitumia message ninayo, kaka usiwe na wasiwasi, wewe tamba kwenye vyombo vya habari. Tunakwenda kuwa machampion kwenye bara la Afrika.
Tajiri mwenyewe kabisa.
Inshallah kikubwa tumombe. Sio tajiri, unamkosea tajiri hata mimi. Yule bilionea. Tajiri anaweza kuwa hata mimi.
Au Dosa.
Sio
Tajiri anaweza kuwa baba Manju hapa. Yule ni bibi bwana. Bilionea. Na jana umeona wana Simba tusimame kwenye dua na sala. Inshallah leo mida ya jioni vijana wanasafiri wanaelekea Misri, watakuwa katika jimbo la Ismailia.
Nashusha chombo.
Tunakwenda kutengeneza misingi. Mwalimu amekuja na package yake. Waambieni mwalimu Maxime mawazo yake, Simba tumewachukua. Simba tumeleta package nzima. Kocha mkuu, kocha msaidizi, kocha magolikipa, mtu analysis, physical fitness, ndio?
baadaye watakwambia sisi hana akili.
Ndio timu pekee sasa hivi Afrika Mashariki inaendana na system ya football ya dunia.
Baadaye watakwambia kwamba
So naokota moja Mkuranga, moja Mbezi, mwingine Mwananyamala, mwingine
moja Mkugiro.
Watani zenu hawana.
Mkugiro.
Watani zenu hawana hiyo.
Pesa. Na tunakwenda Misri sio kutembea, tunakwenda kutengeneza timu. Kazi iliyobakia ni moja tu ya wanasimba, kukutana tarehe 3 mwezi wa 8 katika uwanja Benjamin William Mkapa. Na leo rasmi nazungumza kupitia vyombo vyenu vya habari. Nendeni mkamwambie Sunderland the only one.
Wana Simba tayari wanataka viwalo mapema ili kuhakikisha wanakwenda Simba Day wakiwa wamependeza. Piga makofi, mbona umepiga mwerudi?
Nimeua mbu mimi sijaua. Mimi nakusikiliza tu.
Juma, kuna vitu viwili hapa amezungumza. Amezungumzia kwanza kuhusiana na Mo sio tajiri, ni bilionea. Lakini la pili amesema kwamba wanataka kuifanya Simba iwe timu bora ya kwanza barani Afrika. Kuna Wydad Casablanca, kuna Al Ahly, kuna wakina Mamelodi. Unadhani inawezekana kwa kauli ya Kisugu?
Kwanza nikianza katika Mo hapo, ana haki ya kusema hivyo kwa sababu ana target zake na Mo nafikiri atafikia. Kwa sababu kama alisema baba yake afe ili Mo abaki, kwa hiyo nafikiri target yake inaenda kuclick. Umeona bwana? Shehe, narudia tena. Umeona bwana? Hope ya Simba, Dosa kijana wangu amesema miaka mitatu ndo ajipe mbele, sio sasa hivi. Amekutajia hapo mpaka benchi la ufundi, na maana kila sehemu ina maana ni watu wapya. Sasa kitaalamu wewe mwakani tu unategemea upate kombe kweli? Na Yanga hii ya mwaka huu? Kweli hata wewe inakuingia akilini?
Lakini ni football, chochote kinawezekana.
Sasa kishabiki utaongea kinawezekana, lakini nadharia, kuna nadharia hasi na chanya. Umenielewa bwana? Lakini mara nyingi unakuwa utoe nadharia yenye iliyokuwa kidogo ina mashiko. Simba una build timu, karibuni timu nzima. Umeona bwana? Sisi Yanga nimekwambia kama chakula basi kimekuwa kama pilau imeongezwa kachumbari tu pale, nyama ipo na kila kitu. Alafu kambi yetu pale pale wapi? Avic Town. Hatuendi mbali. Umeelewa bwana? Tunasubiri tuwape dozi.
Si yupo mtani wenu, ndugu yenu sijui Singida.
Ndio nasema sisi hatuendi mbali. Umeona bwana? Alafu chengine ndugu zangu huyu anaposema wana mtu ana sisi wanafanya ucha. Hii aliyasema try again before misimu miwili nyuma, si ndio? Sisi tunasajili kitaalamu. Tuna mawakala kimataifa. Matokeo yake. Kwa hizi kauli mimi nishazizoea hata anazoziongea huyu.
Kwa maana yake usajili huu Simba alofanya ni hamna kitu.
Hamna, wameokota wachezaji. Wachezaji wameokota. Lakini pili, swala la umri mimi
MVP beki bora mule wa Ivory Coast unaokota.
nimekuambia MVP ndo kapata mwaka huu. Ana experience ya shirikisho wala la klabu bingwa. Alafu ndo mnamleta huku. Kwa hiyo kama beki bora umemwona wapi shehe?
Wana mabeki bora, wana beki bora wa Kongo na beki
Kitu kione. Umeona basi, kitu kione. Mimi kuna mtu jana kwa naongea naye anamzungumza Mutare, nikamwambia ametoka timu gani? Hiyo timu unatoka hajui. Lakini anaenda na mkumbo. Eh bwana, huyo Mutare huyo sio mchezo kaka. Umemwona wapi?
si anacheza Power Dynamo na timu ya taifa ya Zambia.
Wewe unajua, yeye hajui sasa, alafu anakuambia mzuri. Mtu wa Simba huyo. Sasa unashangaa watu wa Simba wana akili gani? Umeona bwana? Wamekuja kwenye ligi ngumu. Ligi nafasi ya 6. Umeona bwana, ligi ngumu, ngoja tuwaone. Umeona bwana? Zana unatakiwa kuweka sasa hivi angalizo kwamba jamani tumetengeneza timu, watu wa Simba tushirikiane, waunganishe matawi yaliyokuwa yametofautiana. Umeona bwana? Tuwe na uvumilivu, tuwape uvumilivu nani kipindi cha kuwavumilia viongozi wetu na kocha wetu, kwa sababu wao sio wakapigana, kwa sababu wao wanategemea mechi mbili waanze kuwalaumu sasa hivi.
Wakapigana baadaye.
Utakuja kuwaona kitu ambacho sio kweli kwa wachezaji waliowaleta. Isije kuwa kama sukari kwenye nani ikolea hapo hapo, haiwezekani.